Tusikilize maneno ya mwandishi kama yanavyosema. Kuna wakati maisha yanakufundisha kitu, lakini si kila mtu anapata nafasi ya pili. Lakini vipi kama ungepata nguvu ya kubadilisha kila kitu? Okay, karibu T8 Recap. Hapa tunakuletea movie kwa dakika chache, lakini kwa hisia kamili. Kabla hujaanza, bonyeza subscribe sasa uwe sehemu ya familia. Tunakuwa na recap mpya kila siku. Let's go. Hii ngoma ina wahusika wanne: Noah, Zara, Mr. Khan pamoja na Ofisa Daniel. Noah ni kijana maskini lakini mwenye moyo wa kusaidia. Zara ni dada yake mdogo, tegemeo lake pekee. Mr. Khan ni mfanyabiashara tajiri mwenye siri nzito kwenye maisha yake yote. Ofisa Daniel ni polisi anayefuatilia matukio ya ajabu. Hadithi inaanza kwenye mitaa ya Lagos ambapo tunaona maisha magumu ya Noah. Anafanya kazi ndogo ndogo akijitahidi kumtunza dada yake mdogo ambaye anaitwa Zara. Siku moja baada ya kufukuzwa kazi bila sababu, Noah amekaa pembeni ya barabara akiwa amekata tamaa. Mtu mmoja akasema, maisha yanapokupiga sana ndipo nguvu zako za kweli zinaanza kuonekana. Usiku huo Noah anakutana na ajali ya ajabu mno. Gari linagonga kitu lakini hakuna mtu anayeonekana. Anapokaribia anaona kifaa cha ajabu kinang'ara ardhini. Bila kujua anakichukua. Ghafla mwanga mkali unamzunguka, anapoteza fahamu. Unahisi nini kinaendelea? Anapoamka asubuhi yake, kila kitu kinaonekana kawaida, lakini si kwa muda mrefu. Noah anagundua kitu hakiko sawa. Anainua ndoo nzito bila shida. Anasikia sauti kutoka mbali ambazo hangeweza kusikia kabla. Mwanzoni anaogopa. Noah kwa mshangao, hii ni nini imetokea? Lakini mambo yanabadilika haraka. Siku chache baadaye, tukio la wizi linatokea karibu na nyumba yao. Majambazi wanavamia, watu wanakimbia kila upande. Noah anasimama akijaribu kukimbia kama wengine, lakini anamuona Zara yuko hatarini. Hapo ndipo anafanya maamuzi bila kufikiria mara mbili. Anakimbia kuelekea kwa majambazi kwa nguvu zisizo za kawaida. Anawazuia watu, wanashangaa. Mtu fulani akasema, huyo si binadamu wa kawaida. Video yake inaanza kusambaa mtandaoni, watu wanamuita jina jipya, Super Noah. Lakini sio kila mtu anafurahia hilo. Mbali na hapo, Mr. Khan anaangalia video hiyo kwa makini, anatabasamu kwa njia ya kutisha. Mr. Khan kwa sauti ya chini, hatimaye tumempata. Wakati huo huo, Ofisa Daniel anaanza kuchunguza matukio ya ajabu yanayotokea kijijini. Anaunganisha kila kitu na mtu mmoja ambaye anaitwa Noah. Lakini swali linabaki, je, Noah ni shujaa au mwanzo wa tatizo kubwa zaidi hapo kijijini? Usiku mmoja, Noah anarudi nyumbani, anakuta mlango umefunguliwa. Ndani hakuna mtu, lakini ukutani kuna maandishi, nguvu zina gharama. Na hapo ndipo kila kitu kinaanza kubadilika. Baada ya Noah kuona ujumbe ule ukutani ambao ulikuwa unasema nguvu zina gharama, moyo wake unaanza kupiga kwa kasi isiyo ya kawaida. Nyumba ni kimya, kimya kizito ambacho kinafanya hata pumzi yake ionekane kubwa kupita kiasi. Anaita jina la Zara mara kadhaa, lakini hakuna jibu. Anaanza kutembea polepole ndani ya nyumba, macho yake yakichunguza kila kona. Kila kitu kipo mahali pake, lakini kuna kitu hakiko sawa. Dirisha inafunguka lenyewe kwa upepo mdogo na pazia linapepea kwa utulivu wa kutisha. Noah anasogea karibu, anatazama nje, giza tupu, lakini ndani ya giza hilo anahisi kama kuna mtu hivi anamwangalia. Ghafla simu yake inaita, namba haijulikani. Anasita kwa sekunde chache, kisha anapokea. Sauti nzito ya utulivu lakini yenye mamlaka inasikika upande wa pili. Umeanza kuelewa sasa, sivyo? Noah anakasirika mara moja. Wewe ni nani na dada yangu yuko wapi? Sauti ile inacheka kidogo, kicheko kisicho cha hisia. Kama unataka kumuona tena, njoo peke yako. Hakuna polisi, hakuna mchezo wa kishujaa. Simu inakatika. Sekunde chache baadaye, Noah anasimama pale akijaribu kuelewa kilichotokea. Hasira, hofu pamoja na kuchanganyikiwa vinapigana ndani yake, lakini jambo moja liko wazi. Hiyo siyo ajali, hii ni mipango, na mtu anayehusika anajua kila kitu kuhusu yeye. Wakati huo huo, upande mwingine wa jiji, Ofisa Daniel anaendelea kuchunguza video ya Noah. Anarudia mara kwa mara, akiona namna alivyosimamisha majambazi kwa nguvu zisizo za kawaida. Hii siyo bahati, hii siyo mazoezi, hii ni kitu kingine kabisa. Mtu mmoja aliyekuwa karibu naye kazini anasema kwa sauti ya chini, huyu kijana sio wa kawaida, kuna kitu nyuma yake. Ofisa Daniel ananyamaza, macho yake yakiwa makini. Kama ni hivyo, basi kuna mtu pia anamdhibiti. Noah anaamua kwenda mahali alipoambiwa, ni eneo lililo mbali kidogo na jiji, kama kiwanda cha zamani kilichoachwa. Njia ni ndefu na kadri anavyozidi kukaribia, hali ya hewa inakuwa nzito. Kuna watu, hakuna sauti, ni kama dunia imesimama. Anapoingia ndani ya jengo hilo, hatua zake zinasikika zikigonga sakafu kwa mwongo mrefu. Taa za juu zinawaka na kuzima, zikitoa mwanga hafifu. Kisha anasikia sauti, umefika? Noah anageuka haraka. Kutoka gizani, mtu anajitokeza taratibu. Oh, kumbe ni Mr. Khan. Amevaa suti safi, uso wake umetulia, lakini macho yake yanaonyesha kitu kingine kabisa, kitu hatari. Noah anamsogelea kwa hasira, dada yangu yuko wapi? Kane anatabasamu kidogo, polepole. Noah, hapa hatuko kwenye vita bado. Anapiga makofi mara mbili. Ghafla taa zinawaka upande wa pili wa jengo, na pale amefungwa kwenye kiti yuko Zara. Amechoka, anaogopa, lakini bado yuko hai.
Ni jambo la kumshukuru Mungu pia. Noah anaita kwa sauti dhaifu. Noah anajaribu kukimbia kumfuata, lakini ghafla mwili wake unashikwa na kitu kisichoonekana. Anasimama katikati ya hewa kana kwamba amefungwa. Anajaribu kupambana, lakini nguvu ile inamzidi. Kane anatembea polepole kumkaribia Noah. Unaona sasa, nguvu ulizopewa si zawadi, bali ni mali. Noah anapaza sauti, sitakuwa sehemu ya hiki unachofanya. Kane anacheka kwa utulivu. Ulishakuwa sehemu yake tangu ulipochukua kile kifaa. Na hapo ndipo Mr. Kane anaanza kueleza ukweli. Unajua nini Mr. Noah? Miaka mingi iliyopita kulikuwa na mradi wa siri, jaribio la kuunda binadamu mwenye uwezo wa juu zaidi. Waliunda vifaa maalumu vinavyoweza kuunganisha nguvu na mwili wa binadamu, lakini kila aliyewahi kujaribu alishindwa kuhimili. Mpaka Noah. Wewe ni tofauti, Kane anasema kwa sauti ya uhakika. Na hiyo ndiyo sababu uko hai na ndiyo sababu unanitumikia. Noah anapambana zaidi, macho yake yakianza kubadilika polepole, nguvu zake zinaanza kuongezeka. Sitatumikia. Ghafla mlipuko wa nguvu unatoka mwilini mwake, kile kinachomshikilia kinavunjika. Anaangalia chini, lakini anasimama haraka. Hii ni mara ya kwanza anadhibiti nguvu zake kwa kiwango kikubwa. Kane anasogea nyuma kidogo akitabasamu. Hapo sasa, hiyo ndiyo nilikuwa nataka kuona. Mapambano yanaanza. Noah anakimbia kwa kasi isiyo ya kawaida akimshambulia Kane, lakini Kane anajikinga kwa kifaa kingine kama kinga ya nishati. Kila mgongano unatoa mwanga mkali na sauti nzito. Zara anapiga kelele pembeni akimuita kaka yake. Noah anazidi kutumia nguvu zake zote, lakini kila anapojaribu kufanya shambulio, uso wake unaanza kubadilika, macho yake yanakuwa mazito, pumzi yake inakuwa kali zaidi. Ni kama nguvu zile zinaanza kumtawala. Kane anagundua hilo mara moja. Unaona eh? Hiyo ndiyo gharama, ukizitumia sana zitakumeza. Kwa sekunde moja Noah anasita, na hapo ndipo Kane anapata nafasi. Anamshambulia kwa nguvu, akamtupa mbali. Noah anagonga ukuta kwa nguvu kubwa mno. Anajaribu kusimama, lakini mwili wake unaanza kulegea. Kane anamsogelea tena. Chagua Noah, nguvu zako au maisha ya dada yako. Anainua mkono, kifaa chake kinang'aa. Zara anaanza kulia kwa maumivu. Noah anamwangalia dada yake, kisha anaangalia mikono yake mwenyewe. Kwa mara ya kwanza anaogopa nguvu zake, lakini pia hawezi kupoteza kila kitu. Ghafla sauti nyingine inasikika kutoka juu. Simama hapo, ni Ofisa Daniel huyo. Ndipo Ofisa Daniel alikuwa amefika muda huo, na sasa kila kitu kinabadilika. Na hapo ndipo Ofisa Daniel anaingia ndani ya jengo huku akiwaelekezea bunduki. Kane anatabasamu kidogo. Umechelewa. Noah akiwa amechoka na kujeruhiwa mno, anainuka taratibu, macho yake yanaanza kung'aa tena. Lakini safari hii kuna utulivu ndani yake. Anamwangalia Zara kisha anamwangalia Kane kwa sauti ya chini lakini imara. Sitapigana kwa hasira tena, nitapigana kwa ajili yake. Ghafla Noah anakusanya nguvu zake zote, lakini tofauti na kabla, anadhibiti, anakimbia kwa kasi, anavunja kinga ya Kane kwa pigo moja kali mno ambalo halijawahi kutokea kabla. Hata Mr. Kane mwenyewe hakuwahi kutumia hilo pigo. Kane anashangaa, haiwezekani. Noah anamsukuma hadi chini, kifaa cha Kane kinaharibika, nguvu zote zinatoweka. Zara anaachiliwa, Kane anajaribu kukimbia lakini Ofisa Daniel alikuwa ashafika, akamkamata, kila kitu kikatulia. Baada ya hapo, asubuhi inachomoza, Noah amekaa nje ya hospitali pembeni ya Zara, anaangalia mikono yake kimya. Mtu mmoja akasema, sio kila nguvu ni ya kuonyesha, nyingine ni za kulinda. Zara anashika mkono wake, uko tofauti lakini bado wewe ni kaka yangu. Noah anatabasamu kidogo, lakini kabla ya kuondoka anasikia sauti ndani yake, ile ile ya zamani, safari bado haijaisha. Anaangalia mbali, macho yake yanaonyesha kwamba hii ni mwanzo tu, kwamba kuna kitu kingine kinaendelea. So sisi tutaona kama kuna kitu kitaendelea, tutakujulisha hapa hapa. Na huo ndio mwisho wa Super Noah hapa T8 Recap. Wakati mwingine nguvu si kile unachoweza kufanya, bali ni kile unachogundua kulinda. Kama umeipenda recap hii, subscribe sasa, like na share. Jiunge na familia ya T8 Recap kwa movie recap mpya kila siku. Na kumbuka, nguvu bila udhibiti inaweza kukuangamiza, lakini nguvu yenye kusudi inaweza kubadilisha dunia.